Aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Ramadhani Hamza Chande amekabidhi vifaa mbalimbali alivyoahidi katika makundi mbalimbali wakiwemo wanamichezo, wajasiriamali pamoja na matawi mbalimbali ya chama hicho. Akizungumza wakati akikamilisha ahadi zake za kukabidhi vifaa hivyo kwa walengwa, Ramadhani amesema kuwa kila mmoja ana wajibu wa kuyazungumza na kutoa sifa ya mambo yaliyofanywa na chama hicho cha Mapinduzi CCM, ambapo miongoni mwa vifaa alivyovitoa ni pamoja na kompyuta 5 kwa matawi 5 ya CCM, pia 7 za jezi kwa timu mbalimbali za mpira wa miguu na kadhalika.
Wapinzani wanasema sana kuzikosoa serikali za CCM. Sasa sisi tulikuwa tunabomoa wenyewe vitu ambavyo vimetekelezwa na viongozi wetu wa CCM, maanake tunakibomoa chama na hiyo inakuwa haifai au inafaa? Ukibomoa nyumba yako wewe utalala wapi? Barazani, eh? Uko tayari kulala barazani wewe? Kwa hiyo maana yake tuhakikishe kwamba tunayazungumza na tunatoa sifa ya yale mambo ambayo tumeyafanya.
Makabidhiano hayo yamefanyika katika ukumbi wa tawi la CCM Mwembe Makumbi na kushuhudiwa na wanachama na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na upande wa bunge, ambapo upande wa mbunge wa jimbo hilo Ali Hassan King naye pia amekabidhi cherehani na kuahidi mipira miwili miwili katika kila timu, huku akilaani kuibiwa kwa vifaa mbalimbali vya magari. Aidha, King ametoa tahadhari kwa mwakilishi huyo akidai kuwa ndani ya kikao hicho kuna mamluki na watu ambao wanatoa taarifa kutoka ndani ya kikao kwenda nje.
Sasa kuna washakunaku humu ndani, nikupe tahadhari tu, nikupe tahadhari tu. Mimi nilivyofanya ile juzi, niko hapo barazani hapo, tushamaliza, nilikuwa hapo barazani tunasalimiana salimiana na wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Napigiwa simu, lakini ile simu namba sijui, na kwa kuwa niko na watu nikawa sikupokea mimi ile simu. Nikafika pahala nikasema ofie, sasa nimekaa napumzika. Nikaipiga simu, naulizwa unafanya nini huko? Kwa siri tena, ushatoa rushwa. Mtu aliorusha yumo humu ndani ya kikao hichi, na leo yumo humu, arushe tena, yumo humu. Hivyo hivyo, mabalozi mnakura nyie kwenye kura za maoni? Kamati za siasa za matawi mnakura? Kamati za siasa za wadi zina kura? Secretariat? Isipokuwa wamo wajumbe kwa sifa zao kutoka wanakuwa ni wajumbe, au sio? Sasa jamani, msifanye hivyo. Hili jambo ni jambo la kwetu. Nyinyi hamwezi kujua kasamehe mangapi mwakilishi kufanya hili. Kwani tuseme alikuwa hana kazi ya kufanya? Au mimi nilikuwa sina kazi ya kufanyia zile pesa? Lakini tumefanya hapa, alafu yeye tunosema tunafanya na wewe hapa kwamba ili na wewe kwamba roho yako iwe safi kukitekelezea chama mazuri, wewe ndio unarusha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakilishi, ulifafanue vizuri. Na tunatumia tena. Mimi mwisho nilirusha na klipu ya maneno ambayo nimeongea kujisalimisha. Hiyo simu nilopigiwa inatoka Dodoma. Sisi hapa tuko mkutano unarushwa live hapa Dodoma wewe. Unatoka wapi? Dodoma. Kuna nini? Kwa bahati kuna mwandishi mmoja wa habari mmoja nilimchukua, alikuwa mzuri sana, ikawa tayari pale pale kisha nini aliponirushia tu nikawatumia. Kwa hiyo nilivyowatumia wale kule, akamwambia basi hakuna wasiwasi, endelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakilishi, hakuna wasiwasi, endelea. Hakuna wasiwasi, endelea.
Na baadhi ya waliopata vifaa hivyo walipata nafasi ya kuzungumza machache kuhusiana na misaada waliopokea.
Tunashukuru kwanza kwa mambo ambayo aliyotekeleza mwakilishi kwa leo kwa kuweza kutupatia kompyuta kwa ajili ya kufanya kazi zetu za chama. Hapo awali ilikuwa tunapata tabu, wakati mwingine unapewa kazi kwa maana uifanyie kazi, lakini unashindwa kwa sababu hatuna utekelezaji. Kwa hiyo tunakwenda kwenye sehemu za stationery kwa maana ya kufanya kuprint, yani Yani kutengeneza barua pamoja na kuprinti. Lakini kwa leo kuweza kupatiwa kompyuta hizi na mheshimiwa mbunge aliahidi baada ya mwakilishi kutoa kompyuta, maana yake atatoa printer. Tayari tuna imani kazi zetu zote za chama sasa tutazifanyia ofisini katika maeneo yetu ya chama na itakuwa katika uangalifu mzuri.
Kwa hiyo hizi zitatusaidia kwanza kujua watu wetu katika tawi letu wako wangapi na kuweka kumbukumbu ya muda mrefu, kwani hichi kifaa cha kompyuta ni kifaa ambacho kinoweka kumbukumbu kwa muda mrefu tofauti na ule wakati tuliokuwa nao.
Je, awali hali ilikuwaje kwa upande wenu kabla ya kuwa na hizi kompyuta?
Kabla ya hapo tulikuwa tunatumia kwa uandishi wa mikono, lakini baada ya kuletewa hizi kompyuta tutazifanyia kazi kwa kuzitumia, sio kuwekwa tu, tutazitumia na tutafanya kazi zetu kwa wepesi zaidi tofauti na tulivyokuwa tunafanya zamani.
Nimefurahi sana kwamba jinsi ambavyo ilivyo, jinsi ya wabunge wetu na wakilishi wetu, jinsi ambavyo waliweza kufahamu jinsi ya michezo katika Zanzibar ama katika jimbo letu, kwa sababu michezo inaleta furaha, michezo inaleta amani, michezo inaleta mkusanyiko ambao wenye umuhimu kwa taifa letu, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein alisisitiza kwamba michezo kwanza, inabidi michezo inaleta afya, michezo inaleta ubora kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.